Redio yetu ya Mpimbwe FM Radio, na kwa heshima kubwa na taadhima, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikukaribishe sasa wewe ili uweze kutuzindulia rasmi. Naomba tupige makofi mengi na vigelegele tafadhali. Naomba kusoma.
Na wilaya yetu na halmashauri yetu hii ya Mpimbwe. Ndugu wananchi, hapa tumeleta redio, imeshafungwa tayari, na kazi hii imefanywa vizuri na wizara yetu ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Tulikuwa takuwa tuje na waziri hapa na katibu mkuu, lakini Mheshimiwa Rais amewatuma wameenda nje ya nchi na wamemleta naibu katibu mkuu. Lakini kwenye wizara ile kuna taasisi inaitwa UCSAF, taasisi ambayo leo imeamua kupitia mipango ya wizara na serikali, ambapo Mheshimiwa Pinda alienda kuomba kujenga studio hizi, na tayari imeshajenga, matangazo yameanza. Nimeeleza malengo ya studio hizi, itawezesha hata watumishi wa halmashauri, na watumishi wa halmashauri mnanisikia hapa, studio hii itumieni. Mkuu wa idara ya afya, kaa studio, waambie wananchi hawa mpaka mkakati wako ndani ya idara yako ya afya ni nini? Ujenzi wa zahanati, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa hospitali ya halmashauri, upatikanaji wa vifaa tiba, wapi tunapata vifaa gani na gharama zikoje na nini, hata hamasa kujiunga bima afya. Sasa unaweza kuitumia redio hivyo hivyo na wananchi. Lakini wakuu wa idara, mtupunguzie viongozi wa juu kujibu jibu kero za wananchi. Kaeni studio, toa nafasi ya wazi huko, kila mmoja mwenye simu awapigie, waulize maswali. Afisa elimu tuambie, mbona sasa hivi kuna michango imejaajaa huku, alafu toa ufafanuzi. Mganga mkuu wa halmashauri, mbona dawa zimepungua kwenye zahanati? Mjibu. Agizo langu, msiogope kuulizwa maswali na wananchi. Nendeni kwenye vipindi muulizwe maswali, ili viongozi wakuu wakija huku waeleze tu mkakati wa kitaifa kwa ajili ya halmashauri yenu, sio tena mgogoro wa ardhi na ardhi, mpaka na mpaka, mwananchi na mwananchi. Haya yamalizwe huku huku chini. Kwa studio hii itatumika katika kupokea kero za wananchi na kuzitatua, lakini kuwaambia mambo baadhi yanayoendelea. Na nimemwambia mkuu wa studio, unaweza kujiunganisha na taarifa za habari muhimu, jiunganisha na redio kuu TBC saa 2 kamili, unganisha TBC, wananchi wasikie taarifa habari ya TBC. 2:30 kama kuna taarifa 2:30 labda Star TV, jiunganishe na Star TV wapate taarifa pia. Lakini pia ukiona unataka kusikia mambo ya ulimwenguni huko, jiunganishe na BBC Kiswahili. Weka BBC saa 3 ili kila mmoja ajue saa 3 BBC, saa 2 TBC, 2:30 Star TV. Yeye mwenyewe atajipanga. Lakini si unajua wanafanya kazi sana huku wakulima wengi. Basi jioni jioni hivi unamweka Diamond, Harmonize na nini, anawatuliza tuliza wananchi. Mambo yote yanapatikana hapa. Kwa tumeleta kitu kikubwa, na huu ndio utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na mimi niko hapa nimekuja kukagua mradi huu na kupokea. Nikupongeze sana naibu katibu mkuu kutoka wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Habari, Mawasiliano, Teknolojia ya Habari. Nikupongeze sana kaimu mkurugenzi wa UCSAF kwa kutuletea kununua vifaa na kutujengea studio na usimamizi huo. Nifikishieni salamu kwa Mheshimiwa Waziri. Tumefurahi kuona redio jamii Mpimbwe, Mpimbwe FM Radio iko tayari. Endeleeni kuboresha. Mkiona kwamba tunahitaji microphone 10, saizi mmeleta 5 na kule 3, basi kule mkiongeza 2 ziwe 5 na huku mkiongeza 5 nyingine ziwe 10, ili tuwalete wafugaji 10 waseme maneno hapo, wakulima 10 waseme maneno wakiwa studio, huku wanatikisika na kiti hivi, huku anasema amevaa microphone. Haya ndio mambo yanayotakiwa wananchi hao wayafikie. Hilo kwa nifikishieni hiyo. Ameendelea kuomba pia apate kituo cha televisheni Mpimbwe. Na mbunge. Na mnaweza kudhani kama haiwezekani kuwa na televisheni huku, inawezekana.
Hii inatoa sauti, television picha. Kwa hiyo yote haya yanawezekana. Kwa hiyo hongera Mheshimiwa mbunge kama unaendelea na kuagiza TV ili ije hapa. Unaalilia hawa hawa. Nzuri sana. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ziara hii ni ya Chama cha Mapinduzi kabisa, na moja kati ya miradi ya kuipitia ni redio na kuizindua. Mimi nimeizindua. Sasa tunaelekea kwenye mkutano mkuu. Najua Mheshimiwa mbunge utapata nafasi ya kusema pale na wananchi watakuja kusikiliza. Na kwa kuwa leo hii inatakiwa kuwa Bunda mkoani Mara, basi Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe uridhie kidogo mbunge awasalimie tu, lakini awakaribishe kwenye mkutano mkuu ili wote waje, watasimama, watakaa kama viti vimeandaliwa, ili wapate kusikia yanayotakiwa kujiri.
Ile redio mimi kama mwanafunzi binafsi inaweza kanisaidia kwenye sekta mbalimbali. Kama nilivyosema awali, inaweza kanisaidia kwenye upande wa ajira, maana kwa combination tunazosoma itatusaidia kwenye mambo ya media, pia itatusaidia kupata taarifa mbalimbali. Unajua kuna mambo yanayoendelea huko bungeni na sehemu nyingine, hizo taarifa tusipate kwa wakati kwa sababu huko redio ilikuwa haipatikani. Kwa kuwa tumepata redio itatusaidia kupata hizo taarifa ambazo tulikuwa tusijui kwa wakati.
Kwa hiyo ujio wa hii redio tunashukuru, tutapata ujumbe mbalimbali. Vijana wamekosa ajira huko mtaani watapata ajira zaidi.
Kwa sababu awali kabla ya kuwepo halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, mawasiliano yalikuwa ni shida sana. Mtu kupata taarifa za kiserikali au taarifa mbalimbali zinazohusu jamii ilikuwa inachukua siku 2 mpaka 3 kwa njia ya barua, kwa sababu hata mtandao wa simu ulikuwa unanasa maeneo ya mbalimbali mpaka uende usafiri uende mahali fulani ndio upate mawasiliano. Lakini kwa sasa hivi kutokana na kufunguliwa kwa redio hii, wananchi tumefurahi na najua tutanufaika kwa mambo makubwa. Moja, mawasiliano, kujua pia dunia inaendaje. Mawasiliano watu wa Dar es Salaam, Arusha, Moshi na mikoa mingine yote inayozunguka mkoa wetu, mkoa wa Katavi. Pia wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe sasa watapata taarifa za shughuli zao zote zinazofanyika za maendeleo ndani ya halmashauri kwa wakati, na pia watapata nafasi ya kutoa mawazo yao jinsi ya kuchangia maendeleo ya halmashauri.